Mimi kwa jina ninaitwa Matias Rubinza, ni mkaaji wa hapa Shinde. Takribani nina miaka kama 3 hivi tangia nihamie hapa. Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Wake zetu walikuwa wanahangaika mno kuyapata maji, sababu tulikuwa na kisima cha asili ambacho tulikuwa na msongamano mkali sana. Ila kwa ajili ya serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, tumefurahishwa sana kupata huu mradi wa GEWASA. Huenda tutakuwa na unafuu wa kupata maji. Tulikuwa na usumbufu mno, wake zetu walikuwa wanatuacha sisi kama wazee saa 9 za usiku kwenda kuhemea maji. Tumefurahishwa mno na GEWASA kutuletea maji. Ndiyo, imeshaga jitokeza kwa jamaa mmoja, alitokaga mke wake usiku akamhisia anaenda kuzini. Ikafikia wakati anarudi wakaja kupigana mpaka ndoa kuvunjika.
Mimi naitwa Semeni Charles, naishi mtaa wa Nshinde. Changamoto tunazokabiliana na upatikanaji wa maji, maji tunayatoa mbali. Tunashukuru kwa kupata bomba la Kisawa, tupate msaada wa maji.
Mimi naitwa Hussein Juma Masaganya, mkazi wa hapa hapa kwenye mtaa wetu wa Shinde. Kwa kweli nyinyi waandishi wa habari, huu mradi wote ufikia huu wa GEWASA utatusaidia kwa sababu changamoto ipo hapa. Sasa tunachota maji kwa mzee Nasoro, mengine yako pale, lakini wale wa nyuma mtaa huu wanahangaika mna, wanakuja mpaka hapa kujitishwa ndoo na watoto mgongoni, kwa hiyo inakuwa aza. Lakini huu mradi ukifika kisha kamilika itakuwa ahueni kwetu sisi wananchi wa Shinde. Tumeshukuru sana kupata huu mradi bila kuficha au bila kupepesa pepesa macho.
Tunapenda kumshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha za takriban shilingi milioni 486. Hizi ni fedha ambazo zimekuja kwa ajili ya kuboresha hali ya huduma ya maji katika mji wetu wa Geita. Ni fedha ambazo zimepatikana katika kupambana mapambano dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Kwa mantikio, tumeweza kutumia hizi fedha katika kuboresha mitaa ambayo ilikuwa na changamoto ya upatikanaji wa hali ya huduma ya maji, kuanzia mtaa wa Igembe Nsabo, tuna mtaa wa Fadhili Bucha, lakini vile vile katika kuboresha hali ya huduma ya maji katika maeneo ya Buarara, Kasamwa na Kanyara. Mpaka sasa hivi hali ya upatikanaji wa maji ni asilimia 70.1.